Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Na ila mtandaoni kuna mambo ya ajabu sana. Hebu ngoja kwanza. Hivi umewahi kukutana na vitu kama hivi? Kwa sababu nilivyokiona kwa mara kwanza au nilivyoona hizi picha kwa mara kwanza kidogo niluke juu kwamba hivi ilikuwaje? Kumbe utotoni ni no. Hakuna utotoni. No, sema hivi. Yaani kumbe picha za nyuma kidogo zinakuwa zinashangaza kidogo eh. Hivi umewahi kukutana na hii picha kama hizi? Au na wewe umegongana nazo hizi mtandaoni? Kiukweli mimi nilivyoziona nilishtuka nikapagawa. Itabidi nikatulia kidogo yani. Hivi hizi picha ni wao wenyewe au? Ngoja kwanza. Subiri kidogo hapo. Hapo hapo. Hivi huyu ni Shilole au ni Shishi Food ambaye tunamfahamu sisi? Aisee, Shishi Food ilikuwa modo. Natamani ungekuwa hivi hivi. Aisee, Shishi ulikuwa umedamshi sana kipindi hicho. Sisemi sasa hivi haujadamshi, no, sina maana hiyo. Ni kwamba sasa hivi msuli wako umekuwa mkubwa mkubwa, yani umekuwa bonge bonge, yani tofauti na kipindi hicho. Da, bonge la modo. Shishi Food. Ngoja kwanza. Hivi nimemtambua nani huyu? Huyu kumbe huyu ase. Huyu ndo anamuita Wopa huyu. Bwana we, kumbe zamani kulinoga sana, ni tofauti na sasa hivi. Mimi nimezipenda sana hizi picha. Kiukweli zimenifanya nifurahi, nizidi kuangalia nyuma na sasa hivi, way back and now. Na ya. Amazing. Subiri kwanza, mimi sijaelewa kidogo. Na huyu mfupi kuliko wote hapa ni nani huyu? What? Come on. Na hapo usoni ulifanyaje kwenye hizo nyusi hapo kwenye hizo kope alafu chini kidogo? Hiyo ni rangi gani? Sijaelewa kidogo. Labda wewe umeelewa, niambie hapo ni nini hicho ulielewa. Yeah? Huyu ndo Lulu huyo. Eh bwana we. Nipe break kidogo nipumzike kwanza. Nimepumzika. Hivi ilikuwaje hizi picha mlipiga namna hii? Alafu sikuishia hapa. Hebu subiri, angalia na hii hapa hii. What? Kwa kuna mtu mwingine ambaye alimiss. Tulia kidogo. Kwa hiyo Shishi Food, sole. Yani Shilole pamoja na Aunty Ezekiel kidogo. Hivi ngoja kwanza. Hapa kulikuwa na issue gani ilikuwa inaendelea? Maana hizi picha naziona ni zile zile nguo zile zile afu the same press. No, come on. Subiri kwanza. Huyu hapa alikuwa anafanya nini hapa? Aunty Ezekiel ilikuwaje hapa na lips denda kipindi hicho sijajua ndo kabla au ndo baada mnamsema mdomo mkubwa. Sasa hivi lips denda. Yeah. Hapa ilikuwaje? Hapa sidhani kama kulikuwa na usalama wowote hapa. Hapa usalama sidhani kama ulikuwepo. No. Sijaelewa. What? Na hapo Eh bwana, hapo ulikuwa unavuta nini hapa? No, subiri kwanza, subiri, usiende haraka. Hebu punguza mwendo bwana. Subiri kwanza. Kwa huu mvuto hii picha kidogo inanipa utata. Hebu bro Diamond, hapa ilikuwaje hapa? Maana si kwa kushika huko jinsi ulivyobana. Da. Subiri kwanza, angalia na hii hapa. Aya. Kakamata wote watatu sasa. Mmoja tu ndo kasogea pembeni. No, sijaelewa kidogo. Hebu subiri kwanza, subiri. No. Hapo hapo. What? Hii ilikuwa tukio gani bwana? Hebu niambie wewe ambao unajua labda ilikuwa ni issue gani hapa ilikuwa inaendelea. Mimi nimeshindwa kuitambua ilikuwa ni issue gani. Kwa nyinyi mnaokumbuka hili tukio, naomba mtuambie ilikuwa ni nini. Mimi sijaelewa. Sasa huyu mwingine huyu hapa. Kwamba no, subiri kwanza. Tulia hapo hapo ulipo. We Posh Queen, wanakuita Posh Queen. Hebu subiri kwanza. Kwamba huu unene huu, yani hizi hips hizi umezitoa wapi? Na hilo kalio lako hilo lilivyoshuka kwa sasa hivi tofauti na nyuma. Hebu niambie kwanza, ilikuwaje mpaka ukatoka kwenye umodo wa namna hii, no hips? Yani ulikuwa modo tofauti kabisa na sasa hivi. Bwana, haiwezekani. No, mimi sijaelewa. Wewe unaelewa kwamba ni lenyewe au kuna mchina kahusika hapa? Angalia hii picha, tofauti picha hizi hapa hizi nyuma na sasa hivi lilivyokaa. No, sijaelewa. Sijaelewa kabisa hapa. Posh, hebu tueleze vizuri. Hivi mnavyofanya hivi dada zetu ni kwamba mnajisahau kwamba hamtazeeka au?
Mnategemea mtaishi hivi hivi? Sijaelewa kidogo, kwa sababu kuna maisha baada ya ujana, kwa sababu ujana uko tofauti na uzeeni kuko tofauti. Hivi mwisho wa siku kianza kutepeta hii minani yako minini hiyo, hii mili mnaoifanya, mnaongezea vitu vya Kichina, ikianza kutepeta yani inakosa kabisa shape. Mnategemeaga au huwa mnawaza hicho kitu au mnafikiria tu hapa hapa mkiwa vijana? Hebu tuache hizi mambo bwana. No. Mnanichosha bwana. Mnanichosha bwana, mnanichosha nyinyi dada zetu nyinyi. Acheni hizo mambo. Mwisho wa siku moja linatuna, lingine linabaki pale pale. Sasa sijajua ni faida ya nani. Mnanichosha bwana, mimi sielewi na sipendi kabisa. What? Shishi sasa yuko na lips denda. Ili tukio nataka mniambie ilikuwa tukio gani? Basi ulikuwa na mimi mdaku mdaku hapa, nilikuwa nafanya mambo yangu. Sijajua ni sehemu gani hizi bwana. Way back. Yani longi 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 time ago. Longi time ago. Kutamu, kuna noga sana longi time ago mwe. Ya. Mwe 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 mwe. Asante bwana. We, nimeshindwa kuvumilia kabisa hii picha hizi nilivyoziona. Nikaona basi ningoja niongee na wewe kidogo hapo. Ila na nyinyi dada zetu mnaofanya hizo mambo kuongezea miili ambayo sio ya kwenu, mnatia vidonge, mnadunda masindano, mimi sipendi bwana, kwa sababu kuna maisha baada ya ujana. Mwisho wa siku mnakuwa mnajificha, mnajikataa kwamba sio mimi. Mnajificha sura zenu, mnajificha miili yenu, mnaikataa kwa sababu mlikataa toka kipindi cha ujana. Kukataa mwili wako ni tatizo. Fanya mazoezi bwana. Bye bye.